Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Sisi tungetamani wafanye mazungumzo ili waweze kuafikiana, waone nini wanachotakiwa kufanya ili waweze wakapata amani ya kudumu, ili raia wakae kwa amani.
Wakazi wa Goma wana matumaini wakati kundi la pili la wanajeshi wa Kenya likiwasili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongoza juhudi za kulinda amani nchini humo.
Poland yasema kuwa kombora lililotengenezwa na Urusi limetua katika eneo lake na kuwaua watu wawili katika kijiji cha Przewodo.
Nchini Uganda, ndege aina ya Crested Crane ama korongo wako hatarini kutoweka kwa sababu makao yao ya ardhini yanapotezwa kutokana na shughuli za kilimo.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump atangaza nia yake ya kuwania urais tena na kurudi ikulu ya White House mnamo mwaka 2024.
Machache kati ya mengi utakayosikia kwenye makala ya michezo. Kolo Muani achukua nafasi ya Christopher Nkunku timu ya taifa ya Ufaransa, na michuano ya kuogelea Canathon 3 kuanza kutimua vumbi kesho jijini Dar es Salaam. Ungana nami Omari Mkambara ni kujuze mengi ya kimichezo muda utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari za dunia. Msomaji ni Martha Saranga. Mkuu wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO Jens Stoltenberg amesema uchunguzi wa awali wa shambulio la kombora la Jumanne mashariki mwa Poland unaonyesha kuwa huenda lilisababishwa na jeshi la anga la Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels, amesema shambulizi hilo sio kosa la Ukraine, kwani ilikuwa ikijaribu kujihami dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Bwana Stoltenberg alisema hakuna chochote kinachoonyesha kuwa Urusi inapanga mashambulizi ya kijeshi dhidi ya washirika wa NATO, lakini alisema Moscow inapaswa kuwajibika kwa shambulio la kombora kutokana na kile alichokiita vita vyake haramu nchini Ukraine. Alisema tukio hilo linaloonyesha kuwa nchi za NATO zinaendelea kutishiwa kutokana na mzozo huo.
It demonstrates that the war in Ukraine, which is continues to create dangerous situations indiscriminate missile and air attacks on Ukrainian cities.
Inaonyesha kuwa vita vya Ukraine ambavyo ni jukumu la Rais Putin vinaendelea kusababisha hali ya hatari. Hii ilitokea wakati huo Urusi ilipoanza wimbi la mashambulizi mapya ya anga ya kiholela kwenye miji kadhaa ya Ukraine.
That is in itself a very dangerous situation.
Hiyo ni hali ya hatari sana, na ndipo tunaona pia kwamba kunaweza kuwa na madhara kwenye eneo la NATO kama matokeo ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine.
Then also see that maybe also consequences on NATO territory is a consequence of the war that Russia wages against Ukraine.
Kundi la pili la wanajeshi wa Kenya waliotumwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mpango wa kulinda amani chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki limewasili jijini Goma. Makundi yenye silaha yameongeza mashambulizi katika miezi ya hivi karibuni na kuibua wasiwasi kuhusu tishio wanalotoa kwa usalama wa eneo hilo. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Zaidi ya wanajeshi 900 wa Kenya watakuwa na makao yao karibu na mji wa Goma katika eneo hilo lenye hali tete. Wanaungana na wanajeshi wa Burundi ambao wamekuwa wakifanya kazi katika jimbo la Kivu Kusini tangu mwezi Agosti. Watasaidia jeshi la Kongo kupambana na waasi ambao wamefanya uharibifu katika mwaka uliopita. Kundi la M23 limeteka maeneo zaidi katika miezi ya hivi karibuni na kusababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao wakitoroka vita. Serikali ya Kongo inatazamiwa kuanza tena mazungumzo na wawakilishi wa makundi mbalimbali yenye silaha baadaye mwezi huu katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi.
Mkutano wa kilele wa G20 umeidhinisha tamko la mwisho kwamba wanachama wengi walichukia vikali uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine, lakini pia walisisitiza kutokukubaliana na suala hilo. Waraka huo ulisema mzozo huo unasababisha hali ngumu ya kibinadamu na kuharibu uchumi wa dunia na kwamba mataifa mengi washirika walitaka Urusi ijiondoe nchini Ukraine bila masharti. Lakini uliongeza kuwa kulikuwa na maoni mengine na tathmini ya hali hiyo. Mwenyekiti wa mkutano huo, Rais wa Indonesia Joko Widodo, alisema washiriki wote wamekubaliana kuhusu taarifa hiyo. Urusi ilishiriki katika mkutano huo.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wabunge nchini Sierra Leone wamepitisha kwa kauli moja sheria ya usawa wa kijinsia bungeni. Sheria hiyo itahakikisha kuwa mbunge mmoja kati ya wabunge watatu na theluthi moja ya madiwani wote wa eneo ni wanawake. Mswada huo unalenga kushughulikia usawa wa kijinsia katika siasa na biashara. Itaimarisha usawa wa kijinsia katika ajira na mafunzo, itahimiza uzingatiaji wa jinsia na upangaji bajeti na pia kusaidia kuimarisha wanawake kifedha. Veronica Mapunda na taarifa zaidi.
Mbunge mmoja alisema wanataka wanaume na wanawake washirikiane katika kufanya jamii yao kuwa bora, na mwingine aliomba radhi kwa wanawake ambao wameathiriwa na ubaguzi katika siku zilizopita. Walihakikishia bunge kuwa serikali inataka kurekebisha makosa ya kutowatambua wanawake. Baada ya miaka kadhaa ya ucheleweshaji, hatimaye itaenda kwa Rais Julius Bio ili kutiwa saini kuwa sheria. Licha ya kuwa ni ahadi kuu katika kampeni zake za uchaguzi za mwaka 2018, imechukua miaka 3 kwa baraza la mawaziri kuidhinisha sheria hiyo. Hivi sasa wabunge wanawake ni 19 tu kati ya 146 katika bunge la Sierra Leone.
NASA imeanza mpango wake wa kuchunguza maeneo mapya ya mwezi. Kapsuli ya Orion ambayo haijaundwa inayoendeshwa na moduli ya huduma ya shirika la anga la Ulaya imeondoka kwenye mzunguko wa dunia katika safari yake ya siku 4 hadi mwezini. Ni chombo cha kwanza cha anga za juu chenye uwezo wa kubeba binadamu kufanya hivyo kwa miaka 50. Misheni ya Artemis 1 ilianza kwa roketi yenye nguvu zaidi ya NASA bado ikilipuka kutoka kituo cha anga cha Kennedy huko Florida. Hitilafu nyingi za kiufundi na vimbunga viwili vilizuia majaribio mawili ya awali ya uzinduzi katika wiki za hivi karibuni. Na wataalamu wa michezo wamebaini kukosekana kwa vifaa vya mpira wa miguu maalum kwa wanawake, wakisema matumizi ya viatu vya kiume na mipira kunaweza kuwaweka katika hatari kubwa kuvunjika, majeraha ya goti na mshtuko. Watafiti wanaoandika katika jarida la michezo wanasema jitihada zaidi zinapaswa kuchukuliwa ili kuzingatia mahitaji ya wanawake na kimaumbile. Kuna wasiwasi kuhusu idadi ya majeraha ya goti katika michezo ya wanawake. Waandishi wanakubali hatua zimepigwa na inatarajiwa kuwa watengenezaji wengi watatengeneza viatu maalum kwa ajili ya wanawake katika michuano ya kombe la dunia mwaka ujao. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga akiwa studio zetu mjini Dar es Salaam. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye Radio 1 na Radio Free Africa Tanzania, Radio Muungano DRC, Voice of Karamoja Uganda na Nyota FM nchini Kenya. Matangazo haya pia yanasikika kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Jioni ya leo pamoja na mwenzangu Roncliffe Odit aliyeko mjini Nairobi, mimi ni Regina Mziwanda, Dar es Salaam.
Shukran sana Regina. Tuanzie taarifa zetu jioni hii na taarifa kutoka kule Goma ambapo kundi la pili la wanajeshi wa Kenya limewasili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongoza juhudi za kulinda amani nchini humo. Katika uwanja wa ndege wa Embakasi jijini Nairobi, Kenya, imefanyika hafla fupi ya kubadilisha bendera kati ya nchi hizo mbili. Wanajeshi 1000 wa Kenya wataungana na wenzao wa Burundi waliowasili Kongo mapema mwezi Agosti kwa operesheni ya pamoja dhidi ya waasi. Mwanahabari wetu Richard Kagoe aliandamana na wanajeshi hao hadi Goma na muda mfupi uliopita amerejea Nairobi. Sasa tuungana naye kwa simu. Kagoe, tueleze kifupi tu hali ilikuwaje katika uwanja wa ndege wa Embakasi wakati wanajeshi hao wakiondoka?
Kulikuwa na siwezi kama sema ni huzuni, lakini kulikuwa pia bado unaweza sema kwamba kulikuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu haujui wale wanajeshi ni nini wataweza kukumbana nayo wakati watafika maeneo ya Goma, wakati ile operesheni itakavyoanza. Lakini walikuwa tuseme pengine pia wakuwa na imani kwamba wataweza kutekeleza ile ajenda walikuwa wamepatiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tuliweza kumsikiliza ule alikuwa ni komanda wao akisema kwamba wako na ile nguvu ama pengine wako na ile uwezo wa kuweza kufanya ama kuhakikisha kwamba kuna sheria na amani itaweza kupatikana katika maeneo ya mashirika maeneo ya DR Congo.
Bila shaka maeneo ya mashariki mwa Kongo. Kagoe, kikosi hiki kina umuhimu gani katika juhudi hizo za kuimarisha utulivu huko mashariki mwa Kongo?
Kikosi hiki kitasaidia haswa, ukiangalia wanajeshi wa Congo, Wataweza kuwasaidia. Kuna ile support wataweza kuwapatia wakiwa wakitekeleza ile shughuli yao watakapokuwa wakikumbaniana na wale waasi, na pia vile watakuwa wanasaidia mashirika yasiyo kiserikali yamekuwa wakisaidia sana haswa wale wamekimbia kutoka makwao kwa sababu walikuwa wanaogopea ama kuhofia maisha yao. Kwa hiyo wataweza kusaidia na kuweza kuwalinda na kuweza kufanikisha ile shughuli ya kuweza kusaidia wale waliathirika.
Wakati wakiondoka, kwa sababu ulikuwa nao pale, wamepewa ujumbe gani kutoka kwa serikali ya Kenya na jukumu lao haswa ni lipi pale Kongo?
Ni vizuri sana umeuliza swali hiyo kwa sababu tuliweza kumsikia ule ndio mkuu wa jeshi hapa nchini Kenya na yule komanda amesimamia kile kikosi huko DRC. Walisema kwamba cha muhimu kwao ni kuweza kuhakikisha kwamba kumeweza kupatikana suluhu kutumia siasa ili kuweza kusaidia zile vikundi zimezozana na nchi ya Kongo wakaweza kukaa pamoja kwa meza na wakaweza kuzungumza. Pili, jukumu yao ni kuhakikisha kwamba wale watu wako na silaha watazisalimisha na watajitolea na kuweza kuhakikisha kwamba wamedumisha amani. Na wakasema kwamba kama hizo vitu mbili hazitatekelezwa, sasa hawatakuwa pengine na namna ingine ili wataweza kufanya kazi ya kijeshi na kuweza kukumbana na wanamgambo ama wale waasi wako katika eneo la mashariki ya DRC.
Naam. Umesafiri nao mpaka Goma, wamepokelewaje? Wenyeji huko wanasemaje kuwahusu wanajeshi hao wa Afrika Mashariki?
Niliona kwamba kwa sababu tuliweza kupata nafasi ya kutoka pale katika uwanja wa ndege na tukaelekea na tukapita katikati mwa jiji wa Goma, na watu wengi sana ni kama wamewafurahia sana, kwa sababu tulikuwa na basi tatu na watu walikuwa wakiwaangalia pale wakiwapongeza na wakisema ni vizuri sana wamekuja na watawasaidia ili kuweza kudumisha amani nchini DRC na pale haswa eneo la Goma, kwa sababu kumekuwa na wasiwasi sana. Watu wamewapokea vizuri sana na pengine wako na matarajio makubwa.
Naam. Bila shaka, asante sana mwanahabari wetu Richard Kagoe, tukisema naye kutoka jijini Nairobi.
Naam, baada ya mazungumzo baina ya mwenzangu Roncliffe Odit pamoja na Richard Kagoe ambaye yuko huko Goma, nimezungumza na mkazi wa Rutshuru mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutaka kufahamu juu ya hofu yao dhidi ya mapigano baina ya vikosi vya serikali na waasi wa M23.
Mimi nipo sehemu za hapa Kiwanja Rutshuru, ni zaidi ya kilomita 75 kutoka mji wa Goma. Kwa hiyo kinachoendelea mjini Goma ni hali ya wasiwasi tu, lakini hapa maeneo ambapo nipo naweza nikasema kwamba hali imetulia kwanza kidogo kuhusu mambo ya mapambano. Kwa sasa hali ni shwari kabisa.
Kama hali imetulia ya mapambano, mnapata wasiwasi wa nini? Munguiko,
Wasiwasi ambayo ipo kwa ajili ya watu wa Goma ambao wanahofia kwamba huenda wahuni M23 wanaoingia hapo, ndio wasiwasi ambao wanakuwa nayo. Lakini sisi hapa Kiwanja hatuna tatizo lolote, sababu tayari tumeshagombolewa na wahuni wenyewe, tunadhibitiwa hapa, hatuna la kusema.
nani wanawadhibiti ninyi? Munguiko Modeste,
Wanaodhibiti hapa ambapo nipo ni eneo la M23 sasa.
kwa nyinyi mko eneo ambalo M23 inalidhibiti, na hali ikoje kwamba mnaishi chini ya waasi? Je, wanaishi na ninyi kwa namna gani?
Kwa namna wanavyoishi na sisi hapa, kuna watu ambao wanatumika nao ambao wanakwenda wanasheta watu vidole na kuonesha kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wa serikali, ni nyumba ilikuwa ya mtumishi wa serikali, anaweza akawa labda amekimbia na akawa ameacha gari, wanakwenda wanachukua gari. Hivyo kama mlivyosikia walivyokata milango ya ghala za vyakula vya watoto wa shule.
Kwa hiyo mnapata huduma zote, hospitali, matibabu, maji, wanawapa nyinyi waasi.
Huduma zote zipo tu, sababu hakuna kilichobadilishwa na maji tayari yalikuwepo, hospitali bado zinafanya kazi kama kawaida, ila kitu ambacho hakiendelei ni shule, kwa sababu watoto hawasomi kabisa.
Na je, mmekushazungumza nao kuhusiana na watoto kuendelea na masomo au wao wamesema kwa nini watoto wasiendelee na masomo?
Kuhusu swala la watoto kuendelea na masomo, wao wanaagiza kwamba walimu waweze kufundisha, waanze tayari mchakato wa kufundisha, waelimishe watoto, lakini wao wanasema kwamba hawawezi kurudi shuleni, sababu wakirudi shuleni kuna swali, je, watalipwa na nani wakati serikali ndio ilikuwa inawalipa walimu hao?
Wamewapa masharti yoyote?
Hakuna sharti yoyote ambayo wameweka, kwa sababu wanasema watu watembee usiku kucha, ila huo una kitambulisho chako tu cha kutambulisha kwamba wewe ni raia, na ukitembea kama unaangalia askari usiweze kukimbia tu. Ndio masharti ambayo wameweza kuweka kwa ajili ya raia.
Lakini je, kuwa chini ya uangalizi wa waasi, ninyi kama raia mmeipokeaje na mnaishi nayo vipi? Kuna ugumu wowote?
Ugumu ambao upo, hatuwezi kosa kuwa na ugumu, sababu naangalia hii nani barabara ya Kiwanja Goma Butembo, hiyo ni barabara ambayo ni nambari 2, na barabara hiyo kuweza kukatwa na kutofanya kazi, sisi tunaathirika kwa kutopata pesa hapa ambapo tupo kabisa. Tunachotumia labda ni mazao ambayo yanatoka shambani, ila kuhusu mambo ya biashara huko haiendelei vizuri.
Wito wenu ni upi kwa serikali ya Felix Tshisekedi?
Wito wetu sisi tungetamani wafanye mazungumzo ili waweze kuafikiana, waone nini wanachotakiwa kufanya ili waweze wakapata amani ya kudumu, ili raia wakae kwa amani. Maana ukiangalia kadiri ya gisi raia wanavyoteseka, huwezi ukakubali kabisa. Maana kuna mtu alikuwa labda akakimbia kaondoka sehemu za Bunagana akaja kujikuta huku nani Kiwanja, baadaye wanapokuja kuchukua hapa naongeza anakimbia tena anakwenda sehemu za Goma. Sasa uangalie kwamba watu wanateseka kabisa. Mimi nadhani kwamba serikali ingefanya mazungumzo, waone nini kinatakiwa wakifanye ili raia wa kawaida waweze kupata amani.
Huyo ni mkazi wa huko Kiwanja Goma, huko karibu na Rutshuru, anaitwa Munguiko Modeste Batambara alipokuwa akizungumza nami awali.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu kwenye matangazo ya Dira ya Dunia: kundi la pili la wanajeshi wa Kenya limewasili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongoza juhudi za kulinda amani nchini humo. Poland yasema kombora lililotengenezwa na Urusi limetua katika eneo lake na kuwaua watu wawili. Na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametangaza nia yake ya kuwania tena urais na kurudi ikulu ya White House mnamo mwaka 2024.
Kama ndio kwanza unaungana nasi katika matangazo ya jioni ya leo ya Dira ya Dunia, karibu sana tuwe sote. Taarifa mbalimbali utazipata hapa na zinginezo katika tovuti ya BBC Swahili. Lakini kwingineko ulimwenguni, rais wa Poland Andrzej Duda amesema hakuna dalili za shambulio la kukusudia baada ya kombora kuua watu wawili kwenye shamba moja karibu na mpaka wa magharibi wa Ukraine. Awali rais wa Marekani Joe Biden amesema haiwezekani kombora hilo lilirushwa kutoka nchini Urusi. Kremlin imekuwa ikisisitiza kwamba haikuwa na uhusiano wowote na vifo hivyo. Angugi na maelezo zaidi.
Kumekuwa na misukosuko kadhaa tangu kombora lilipukia nchini Poland hapo jana. Sasa maoni ni kwamba lilirushwa na Ukraine wakati nchi hiyo ikijaribu kujilinda kutokana na mashambulizi ya anga ya Urusi. Rais wa Poland Andrzej Duda amesema hakuna ushahidi kwamba nchi yake ilishambuliwa kimakusudi baada ya kombora kupiga eneo karibu na mpaka wa Ukraine siku ya Jumanne na kusababisha vifo vya watu wawili. Akizungumza mjini Warsaw, alisema pengine ni kile alichokiita, nikimnukuu, tukio la bahati mbaya, mwisho wa nukuu.
Wiemy oczywiście doskonale o tym, że przez cały dzień praktycznie działały rosyjskie rakietowe właśnie przeciwko Ukrainie, ale nie mamy w tej chwili żadnych jednoznacznych dowodów na to, kto wystrzelił tę rakietę.
Hakuna chochote kinachoonyesha kuwa hili lilikuwa shambulio la kukusudia dhidi ya Poland. Uwezekano mkubwa zaidi ilikuwa ajali kwa bahati mbaya. Urusi ilishambulia Ukraine jana. Labda karibu nusu, labda zaidi ya nusu ya makombora ya Kirusi yalizuiliwa.
Prowadzone są czynności śledcze. Śledczy wierzą głęboko tą kwestię
Mengine yaligonga eneo la Ukraine. Kwa bahati mbaya, kuna uwezekano mkubwa kwamba moja ya makombora hayo yalirushwa na ulinzi wa makombora yalirushwa na ulinzi wa kombora la Ukraine.
wyjaśnią. Najprawdopodobniej była to rakieta produkcji rosyjskiej, ale to wszystko jest w tej chwili jeszcze
Kwa bahati mbaya, ilianguka tu kwenye eneo letu.
w trakcie badania. Najprawdopodobniej była to, ale to wszystko jest w tej chwili jeszcze w trakcie badania.
Hapo awali waziri wa ulinzi wa Ubelgiji alisema kuwa kombora la ulinzi wa anga la Ukraine liliripotiwa kutua Poland, lakini uchunguzi ulikuwa unaendelea. Viongozi wa nchi katika muungano wa kijeshi wa NATO walivunja mkutano wa G20 na kufanya mazungumzo ya dharura baada ya kombora kutua nchini Poland siku ya Jumanne. Kombora hilo lililipuka huko Zewodo, kijiji karibu na mpaka wa Ukraine, na kuua raia wawili. Urusi inakanusha kuwa haina hatia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa mwepesi wa kumlaumu adui yake katika vita vinavyoendelea, lakini washirika wa Kiev wamekuwa waangalifu zaidi na lugha yao. Mkuu wa NATO alielezea mlipuko huo kama tukio la kusikitisha. Naye rais wa Marekani Joe Biden alisema haiwezekani kuwa kombora hilo Liwe la Kirusi, jibu ambalo lilipata sifa nadra kutoka kwa Urusi. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak pia alisema ilikuwa ni muhimu kuanzishwe kina cha kilichotokea.
What we all agreed this morning was that it was important for our teams to establish the facts, and that is exactly what is happening as we speak.
Tulichokubaliana sote asubuhi hii ni kwamba ilikuwa muhimu kwa timu zetu kubaini ukweli, na ndicho kinachotokea tunapozungumza.
There are teams on the ground involving not just the Poles, but also the Ukrainians, Americans and others. I think all of us want to get to the bottom of what happened, and it's right that we let that process conclude.
Kuna wachunguzi waliopo eneo la tukio ambao sio tu wa Poland bali pia wa Ukraine, wa Marekani na wengineo.
But the reason we're even having this conversation is because yesterday Russia rained down over 80 missile strikes on the Ukrainians, on civilians, on civilian infrastructure, electricity, water, and such like.
Nadhani sote tunataka kupata undani wa kile kilichotokea na ni sawa kwamba tuache mchakato huo umalizike. Lakini sababu ya sisi kuwa na mazungumzo haya ni kwa sababu jana Urusi ilirusha zaidi ya mashambulizi 80 ya makombora dhidi ya wa Ukraine kwa raia, kwa miundombinu ya kiraia, umeme, maji na kadhalika.
That's why we're having this conversation, and we can't lose sight of that fact. And it's right that we let that process conclude. But the reason we're even having this conversation is because yesterday Russia rained down over 80 missile strikes.
Ndiyo maana tunafanya mazungumzo haya na hatuwezi kupoteza ukweli huo.
We can't lose sight of that fact.
Wakati huo huo, Urusi ilikanusha kuhusika na mlipuko huo. Msemaji wa Kremlin alikosoa majibu ya baadhi ya viongozi wa Magharibi kutokana na tukio hilo. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov alisema Urusi ilifanya mashambulio tu katika eneo la Ukraine, wala sio karibu na mpaka na Poland.
Высокоточные удары наносились по целям только на территории Украины и на удалении не ближе 35 километров от украинско-польской границы.
Mashambulizi yenye usahihi yalilenga tu katika eneo la Ukraine na yalifanyika kwa umbali wa karibu zaidi ya kilomita 35 kutoka mpaka wa Ukraine na Poland.
На территории Украины и на удалении не ближе 35 километров от украинско-польской границы.
Awali Poland ilisema kwamba kombora lililoanguka huko Zewodo, kilomita 6 kutoka mpakani, lilitengenezwa na Urusi, akishtumu mataifa ya Magharibi kwa majibu yenye kutia wasiwasi. Msemaji wa Urusi Dmitry Peskov alisema Warsaw ilipaswa kuweka wazi mara moja kombora hilo lilitoka kwa ulinzi wa anga wa S-300 wa Ukraine. Wakati wachunguzi wa Poland wakipekua eneo la mkasa, mabalozi wa NATO walikutana mjini Brussels kutathmini jinsi ya kukabiliana na vita vya Urusi vinavyosambaa hadi katika nchi wanachama. Katibu Mkuu Jens Stoltenberg aliwaambia waandishi wa habari kwamba hakuna dalili kwamba tukio hilo lilitokana na shambulio la makusudi au kwamba Moscow ilikuwa ikijitayarisha kwa hatua za kuudhi dhidi ya muungano huo wa kujihami. Angugi, BBC.
Tusonge mbele sasa na tuelekee nchini Uganda ambapo ndege aina ya Crested Crane ama korongo ni ishara ya kitaifa. Huonekana kwenye bendera ya nchi hiyo na vilevile nembo ya taifa hilo. Lakini sasa ndege hao warembo wako hatarini kutoweka kwa sababu makao yao ya ardhini yanapotezwa kutokana na shughuli za kilimo. Ifahamike kwamba kuna takriban korongo 20,000 tu waliosalia ulimwenguni. Mwandishi wa BBC Patience Atuhaire amezitembelea jamii za Kabale kusini magharibi mwa Uganda wanaofanya kazi ya kuokoa ndege hao na maeneo wanayokaa. Taarifa yake inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Wao ni picha ya neema na uzuri, ishara ya taifa linalojivunia nembo inayoletea nchi sifa na kitamaduni. Urembo na tofauti yao ni manyoya yao meusi, manjano na nyekundu, rangi za bendera ya taifa la Uganda, na taji hilo kusimama kwa kujivunia. Lakini ndege hao wa ajabu wanapoteza makazi yao na wachache tu wa kundi kubwa wamesalia katika eneo hili. Nimefika hapa katika eneo la Hakiezi ambaye ni ardhi nyevunyevu. Naweza kuona angalau korongo tatu zenye taji ya kijivu. Mmoja wao amesimama akiwa ameinua mguu mmoja, jinsi inavyoonekana kwenye bendera ya Uganda. Jimmy Muhozi Muhebwa ndiye mwanasayansi ambaye amekuwa akitafiti kuhusu korongo kwa takriban miongo miwili.
Every month we come and look at them to monitor.
Kila mwezi tunakuja na kuangalia, kufuatilia kwa kuwahesabu ni wangapi, ni makundi ngapi makubwa tumeona hapa kusini magharibi mwa Uganda.
We count how many they are, how many big flocks we've seen here in southwestern Uganda.
Novemba na Disemba ni mwanzo wa kipindi cha ndege kuzaana.
November and December is the onset of the breeding period.
Sasa wanajaribu kujenga viota.
Now they are trying to build nests.
Hapa tulipo sasa kuna mashamba. Ardhi hii nyevunyevu inaonekana kama imeharibiwa. Vipi bado wanaishi hapa?
They can adapt to the environment.
Wanaweza kukabiliana na mazingira yaliyoharibiwa.
Otherwise, if they don't do that, then they will lose out and die.
Vinginevyo, wasipofanya hivyo basi watapoteza na kufa.
If they don't do that, then they will lose out and die.
Na huku watu wakiendelea kufanya kilimo katika maeneo haya, ndege hao wanakosa sehemu ya kupumzika na hata kuzalishana. Changamoto nyingine ni wakati mwingine wanapewa sumu na wakulima ili wasiharibu mimea yao. Kudumisha bayoanuai ni muhimu katika kudhibiti gesi chafuzi, na ardhi nyevunyevu pia inasemekana kuwa njia bora zaidi za kuzama kwa kaboni kwenye sayari. Kwa hivyo kupoteza spishi hii ya ndege na makazi yao inaweza kuwa na matokeo ya kudumu kwa mazingira. Shirika Ambalo Jimmy analofanyia kazi, Nature Uganda, imekuwa ikifanya kazi kwa pamoja na jamii ili kukuza ardhi na mazingira. Na Jimmy anasema kwamba idadi ya ndege aina ya korongo sasa imeanza kuongezeka na kuwa sawa. Kurejesha sehemu nyevunyevu pia umeleta manufaa ya kiuchumi kwa jamii, anasema Anna Musigwe, mmoja wa walinzi wa korongo.
Kutugarwireho orufunjo
Yes, we have limited farmland here.
Ndiyo, tuna mashamba machache hapa.
So when we restored the swamp, we left out a little bit where we can still grow food.
Kwa hivyo, tuliporejesha ardhi nyevunyevu, tuliacha sehemu ndogo ambapo bado tunaweza kupanda chakula.
We get tourists here now. People come to see how we have restored the swamp.
Tunapata watalii hapa sasa. Watu wanakuja kuona jinsi tunavyorudisha unyevunyevu huu.
We also get lots of visitors who encourage us to do more to protect birds such as cranes.
Pia tunapata wageni wengi waliotuhimiza kufanya mengi zaidi, kulinda ndege kama vile kongoro.
We can now also harvest materials from the swamp, which we use to make household items like baskets and mats.
Sasa tunaweza pia kuvuna nyenzo kutoka kwenye ardhi hii nyevu ambazo tunazitumia kutengeneza vitu vya nyumbani
kukoramu eby'okutukwatisa
Items baskets and mats.
kama vile vikapu na mikeka.
kakye tuza kukoramu eby'okutukwatisa omu maka gaitu.
Zaidi ya kupoteza makazi, kuna vitisho vingine. Katika baadhi ya matukio, korongo hukamatwa kama ndege wa nyara. Mabawa yao yanakatwa ili kuwafuga na kuwazuia kurudi porini au hata kuzaana. Uganda tayari imepoteza zaidi ya asilimia 40 ya ardhi nyevunyevu katika miongo miwili iliyopita. Kwa hivyo katika baadhi ya mikoa inaweza kuwa imechelewa sana kuwaokoa ndege hao, lakini Jimmy amedhamiria kuendeleza mapambano yake ya kuwaokoa ndege hao warembo.
Taarifa ya Nasteha Mohamed kuhusiana na korongo inatuelekeza viwanjani moja kwa moja kwake Omari Mkambara.
Nikianza na soka, zikiwa zimesalia siku 4 tu kabla ya kuanza kwa fainali za michuano ya kombe la dunia itakayopigwa nchini Qatar, kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa Didier Deschamps amemjumuisha kikosini mshambuliaji Randal Kolo Muani anayekipiga kwenye klabu ya Frankfurt ya nchini Ujerumani. Muani amejumuishwa kwenye kikosi cha Ufaransa.